Yes, hi everyone, mko aje? Good evening. Is it evening? Yes. How are you ni? I hope you are doing good. I'm also doing fine. Fine, fine, fine. Okay? For me, I'm good. Hmm? Na niko na uhondo. Nimewaletea uhondo ya leo. Eh? Uhondo ya mwaka. Mr. OCS himself. Bwana OCS, a full OCS, eh? A full OCS named, eh? Amejitolea, eh? Kwa mali na hali, kwa hali na mali, eh? Hivyo ndivyo mnasemaga, eh? Amejitolea kwa hali na mali, eh? Ameamua sasa, ngoja hiyo box niingie vizuri. Hiyo box ameingia vizuri. Ooh, hey. Na hajui Abdalla, eh? Hajui Rashid, eh? Najua mnajua ni nani naongelelea. Hmm? I know you know who I'm talking about. Hmm? Hajui OCS hajui, hmm? Hajui Rashid Fred, eh? Wakiwa na wenzake pale wamemfuata, eh? Step at a time, wako nyuma yake, yani hawatoki nyuma yake. Hmm? This was so good. Eh? Drama after drama after drama. Sai sasa atajua hajui. Alikuwa analinga ati venye haezi shikwa, oh, nini nini. Hmm? Alikuwa anadhani ataishi kupotea, ataishi kutoroka, ataishi kujificha. Lamu ni kadogo. Hmm? Ni kubwa ikisemekana, eh? But ni kadogo sana. Ukitaka kujua mtu ako wapi, eh? Ni rahisi sana. But these people, yeah. They are so bright. They are so bright, let me tell you. Wameenda tu step step, pole pole. Wameenda tu wakiwa nyuma yao pole pole. Hmm? Hadi wakafika. Hmm? OCS alikuwa nadhani ati ataishi kujificha milele. Sahi sasa ni lazima aseme mahali Senior Dave alimpeleka. Lazima aseme where is Senior Dave? Hmm? Cause mission ni ku save Senior Dave. Eh? Na bado anadhani hawa wengine hawayuko. Hmm? Alikuwa anadhani si kamtego. Hmm? Sai ameingia kwa kamtego vizuri. Hey, we mnasemaga aje? Hmm? Team Dci Frederick, Aipoa Dennis, Anita, eh? Elvis. Yani watii tu. Watii tu na je. Wa. Yani wamechora hii mchoro, wakaichora vizuri hadi ikatokelezea. Hmm? Saizi sasa OCS ako kwa viganja za mikono yao. Ako kwa viganja zao. Sahii ni kusema, aseme, aseme, aseme ukweli. Aseme place amepeleka Senior Dave na at least ndo ma issues kuwe rahisi. Saizi hakuna venye anaweza jificha tena. Time yake ya kujificha it's over. It's over. Eh? Maplan zake zimeishia hapo. Yani huyu mtu anapenda wasichana. Ui, anapenda wasichana kaa nyama. We. Yani unawezaje ingizwa box na msichana na hamjawahi patana anywhere, anywhere? Ati anakuja anakuambia ati nimekuona place fulani fulani, eti tupatane, and you are there unakimbia kimbia. Watu wengine watakufa vibaya, OCS atakufa vibaya. Na hii si eti nasema hivi hivi. Eh? Ni fact. Nakwambia ni fact. Huyu OCS ataisha vibaya kabisa, ataisha vibaya sana.
Yani ameingizwa tu na kitu kidogo. Msichana, msichana, you did a good work. Eh? You did a very amazing work. Na maua yako tunakupea live. Maua yako lazima tukupee live, live, live. Hakuna venye tutajificha ati tukikupea flowers zako. You're supposed to be given some cute, cute flowers, for the good work. Aki umefanya kitu amazing. Kumweka huyu mtu kwa mtego, that was one of the amazing thing that you could ever do. Eh? Yani, huu msee alikuwa anaona kama ni yeye mtu. Alikuwa anaona wengine kama ni mambuzi. Eh? Alikuwa anajigamba gamba, saa zile alikuwa free, alikuwa anajigamba. Eh? Hata akibeba Dave, hakuwa nadhani ati kuna mtu mwenye atafuatilia. And let me tell you, OCS, your deals are over. You are not going to hurt anyone else. Eh? Lazima ushikwe kumbasu. Huhuhu. Lazima ushikwe vizuri. Hmm? Saizi sasa utakuwa unaongelelea ndani. Hata wewe yako imekwisha. Yako it's over. Hakuna venye utakuwa free tena. Unaumiza mtu mwenye hana hatia. Senior Dave hana makosa yoyote. Unamuingiza tu ndani hivyo aje? Unamtesa kwa nini? Bila hatia. Utajua hii Kenya iko na sheria. Utajua tu iko na sheria na lazima ifuate mkondo. Lazima ifuate. Your days, nilikuwa nimesema they are numbered. OCS nilikuwa nilisema, nilipredict a way back. If you guys, you have not been watching my videos, go back and watch them na utaona nilikuwa nimepredict huyo OCS, their days are numbered. Pamoja na magaidi hawa wengine kina Bravo and so on and so forth. Ni wengi tu, name them. Bravo, Charles, OCS himself, Bwana OCS, your days counted and counted. Hakuna venye utaruka kikomo. Hauwezi ruka full stop, hauwezi. Moto yako sasa imewaka. Ilikuwa imezima. Time yenye ulikuwa unadhani umefikia. Time yenye ulikuwa unadhani vitu zako sasa hazijulikani. Tulikuwa tunajua uko Lamu. We knew you are in Lamu. We knew. That's why walikuwa na take step step kidogo kidogo wakupate hivi. Anyway guys, make sure you subscribe to my channel. Make sure you like the video. Leave a comment. Niambieni hapo chini. How do you think? Did this girl, did this mrembo, did something good? Hebu mniambieni hapo. Na OCS sahii sasa anafaa kuozea jela. Maisha yake sasa anafaa kushikwa sasa. Time yake imeisha ya kuzunguka zunguka from corner to corner all around the world. Time yake sasa simeisha. Simcomment hapo chini. What do you think? OCS must be do he need to be taken to jail? For me, tick. Aingie ndani, aozee ndani. Si kuingia tu, aozee ndani kama mwenzie, kama Kibet. Sawa sawa. Meet on my next video. I love you guys. I love you and appreciate for the support. You guys who have been showing me love, okay? And continue with the same spirit. Sawa sawa. Bye bye.